Mara kadhaa kumeibuka migogoro katika maeneo ya mipakani kwa baadhi ya bidhaa za mazao ama hata wanyama kuzuiliwa kutoka nchi moja kuingia nyingine kutokana na vikwazo visivyo vya kikodi, mathalan utofauti katika viwango vya ubora. Hali hii imekuwa ikisababisha changamoto kubwa kwa wafanyabiashara na hata wakati mwingine kupata hasara. Bunge la Tanzania juma lililopita liliridhia itifaki hii, na kwa mujibu wa Waziri wa Kilimo wa Tanzania Profesa Adolf Mkenda, inakwenda kutatua changamoto kama hizo pamoja na kuongeza usimamizi wa usalama katika bidhaa zitokanazo na mimea na wanyama, pamoja na kuharakisha maendeleo ya sekta ya kilimo, ubora wa mazao na kukua kwa biashara.
Baadhi ya matokeo yatakayotokana na kuridhiwa kwa itifaki hii ni pamoja na: moja, kukua kwa biashara ya chakula na mazao ya kilimo miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya na hivyo kuongezeka kwa fursa ya bidhaa zetu kuingia kwenye soko la jumuiya bila vikwazo, ikiwa ni matokeo ya ulinganifu wa viwango vya afya ya mimea, wanyama na usalama wa chakula.
Said Msonga ni mchambuzi wa siasa hapa Tanzania.
Kiukweli litawasaidia pakubwa sana wafanyabiashara wa Tanzania kwa muda mrefu wakikabiliana na changamoto mbalimbali katika mipaka.
Anasema kuridhiwa kwa itifaki hii hakutatatua tu migogoro katika eneo la biashara peke yake, bali hata migogoro ya baadhi ya nchi wanachama ambayo ilikuwa ikitokana na vikwazo hivyo.
Pale sheria za nchi moja zinapotofautiana na sheria za nchi nyingine, maana yake ni kwamba anapotokea sasa mfanyabiashara ana aina ya bidhaa ambayo anataka kuisafirisha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ambako anaamini kuna soko lake, anakumbana na vikwazo ambavyo hivi huwa tunaviita kwamba ni vikwazo visivyo vya kikodi ambavyo vinapelekea labda kumzuia mfanyabiashara huyu kuweza kusafirisha bidhaa zake kutokana na sheria tofauti tofauti zilizopo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba hali kama hii inaondoka, ndio maana itifaki kama hii imekuja kwa maana ya kwamba inatoa maelekezo kwamba nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni lazima ziwianishe, yani zilinganishe sheria, kanuni na taratibu zao za udhibiti wa masuala ya bidhaa zinazohusiana na masuala ya afya ya wanyama, afya ya mimea pamoja na usalama wa chakula.
Hii kwa wafanyabiashara ina maana gani katika shughuli zao?
Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limekuja kwa wakati mwafaka na wakati sahihi sana, kwa maana ya kwamba litawasaidia pakubwa mno wananchi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kutekeleza majukumu yao na shughuli zao hususan za kibiashara pasina kubugudhiwa kutoka nchi moja hadi nchi nyingine kama ambavyo ilikuwa inaonekana katika miaka ya nyuma.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania imeeleza msimamo wake wa kuhakikisha tahadhari kuhusu uingizwaji wa mazao na bidhaa zilizobadilishwa vinasaba, yani GMOs, zitaendelea kuchukuliwa kwa kuzingatia sheria za Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.